Letu linatoka katika kitabu cha Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 6 hadi wa 8. Colossians verse 6, 8. Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 6 hadi 8. Nasoma: Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, kizidi toa shukrani. Angalieni mtu asiyewafanya mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Mungu alibariki neno lake.
Thank you. Thank you, Teacher Elizabeth, for that word.
Sana kuwa kwa hii church Harun ya maisha yangu. Hata mimi pia ni mwalimu wa Sunday school. Na mkisikia nimepreach 20 minutes, jali ni kuzoea kufunza watoto. Watoto huwa tunawafunza within 10 minutes, 20. So ukisikia leo imekuwa kidogo sana, tuke ni kuzoea watoto. Watoto inakuanga haraka haraka. But either way, let's see what God has for us today. Because I believe every time we come to church, God has something for each and every one of us. I'm not from Njoro DCC. I'm from Nakuru. I first went to an AIC church when I joined university. That is in 2018. I went to Kabarak University. Nikagundua kwamba hiyo shule iko based kwa AIC sana. So hapo kando ya shule kulikuwa na church ilikuwa inaitwa AIC Rafiki. So nilipoenda pale, I loved their service. Na kitu ambacho kinafanya nipende church ya AIC, tenzi. Tenzi. Hapo mbeleni before ni visit ama before nikuje church ya AIC, sikuwahi sikia tenzi, hazikuwa very common in my life. But from that time nikaanza kupenda nyimbo za tenzi. Na kuna moja sana tulikuwa tunaimba pale Kabarak, ilikuwa inaitwa Master Speak to Me, I Am Listening. And today I would just want us to maybe to, mimi si mwimbaji, nitasoma tu hizo maneno za hiyo wimbo, sijui kama nitaweza hiyo wimbo kwa Kiswahili na wimbo aje, lakini kwa Kiingereza nitasoma tu first stanza. Inasema, Master speak, thy servant heareth, waiting for thy gracious word, longing for thy voice that cheereth. Master, let it now be heard. I am listening, Lord, for thee. What hast thou to say to me? Then tusome verse ya 3 tumalizie. Master, speak, thou least and lowest. Let me not unheard depart. Master, speak, for thou knowest all the yearning of my heart, knowest all its truest need. Speak, and to me blessed indeed. Every time I get to read those lines, inaniambia kwamba God knows my needs, and every time I come before him, sit under his voice, anajua mahitaji yangu. Na kupitia neno lake, yeye pia huweza kutimiza mahitaji yangu. Bwana asifiwe. I believe today as we listen to his word, Mungu naomba tuweze kutimiza mahitaji yetu. Haleluya. Akumbuke mahitaji ya familia zetu, watoto wetu, vijana, mahitaji ya kanisa, kwa ajili neno la Mungu linakuja kama msaada kwa kanisa. Haleluya. So siku ya leo tumeweza kusomewa kutoka kitabu cha Colossians. Colossians chapter 2 verse 6 hadi verse 8. Na ujumbe wa leo uko entitled Rooted in Christ. Hiyo ndio theme yetu ya siku ya leo. Rooted in Christ.
Paul ameandika barua nyingi sana katika New Testament. Na kila wakati Paul alikuwa anaandika barua, alikuwa na sababu ya kuandika ile barua. Na barua ambayo inakuwa ya kwanza kwa Biblia ni Romans. Na Romans, Paul anaandikia kanisa kuwafunza kuhusu doctrine ya church, sana sana kuhusu grace and law. So anafunza kuhusu grace na law. Ukikuja katika Corinthians, Paul anaandika ile barua kwa church ya Corinth kwa ajili katika ile church kulikuwa na shida nyingi sana. Kwa hiyo labda sometime tunaweza fikiria ilikuwa tu ni Corinth, lakini pia hizo mashida pia ziko katika church ya leo. Naandika kwa Wakorintho kwa ajili kwa church kumekuwa na division. Kuna watu ambao wanasema anafuata Peter, ingine Apollo, ingine Paul. But Paul anawaambia hao wote hawajalishi. Kwa ajili ya Paulo alipanda mbegu, Peter akamwagia maji, Paulo akakuja akaprune, lakini mwenye kufanya hiyo mbegu kukua ni nani? Yesu. Paul anaandika Corinthians na pia ni katika Corinthians tunakutana na what we call the wall of love. Unajua wall of love? First Corinthians chapter 13 anawafunza wa Korintho maana ya upendo, anambia upendo hauna kiburi, upendo hauna majivuno, hauweki rekodi ya zile mambo mbaya mbaya. That is Corinthians for us. Na pia anaandika Galatians. Hawa Galatia tunawajua sana. Tunajua Wagalatia ambao wanaambia mlianza na roho, sasa mmeanza kumalizia na nini? Na mwili. Galatians chapter 1 verse 6 nasemanga mimi kama Paul nimestuka sana nikusikia kwamba wengine wenu mmeanza kuondokea ile imani ambayo sisi tuliwahubiria na mnaanza kujiingiza katika mambo. Shida ilikuwa kwa church ya Galatians ati ilikuwa imefikia time watu ambao walikuwa wameokoka wanaanza kurudi nyuma kwa zile mambo za Judaism, wanaanza kurudi nyuma katika zile traditions ambazo Yesu alizikataa sana sana. Si mnakumbuka kuna siku Wafarisayo waliambia Yesu, wanafunzi wako wanakula lakini hawajaosha mkono, wanakunywa na vikombe ambazo ni chafu. Hizo ndizo tradition ambazo zilikuwa katika church ya Galatians. Na pia kulikuwa na another tradition ambayo ilikuwa imeweza ku come up ya circumcision. Naanza kuambia ndivyo kuwa umekuwa vizuri, lazima kuwa umetimiza hii. So Paul anaandika Galatians ambayo inaongea sana sana kuhusu grace na law. Lakini kuna ujumbe mmoja ambao unakata cross in that book, that is walking by faith. Paul anaambia Galatians kwamba safari yetu sisi kama Wakristo hatutembei katika mwili, tunatembea katika imani. Akifika chapter 2 verse 20 anaambia kwa kuwa mimi siishi, I no longer live but Christ lives in me. So that is Galatians. Ikifika Ephesians inaitwa the love letter to the church because it is the only letter kwa Paul anaandika hana shida na church. Hana problem kwa kanisa. Hakuna ngori yote kwa kanisa. Ako tu sawa tu, ametulia tu, amekaa kafikiria, na watu ni wazuri. So anaandika Ephesians kukumbusha Wakristo kuhusu their identity, identity in Christ. And among the things ambazo anaambia wa Efeso ni ya kwamba mumechaguliwa. You are the chosen of God. Namba 2, nawakumbusha kwamba nyinyi mmekuwa adopted. Adopted kwa Kiswahili ni nini? Mmekuwa adopted kwa katika familia ya Mungu. Na pia nawaambia kwamba mmesamehewa. Tuende mwambie umesamehewa. Unajua sometime Satan is funny, anapenda kutukumbusha madhambi zetu za kitambo. Anambia, hey, Harun, hata ukipreach hapo unakumbuka. Lakini Paul anaandika Ephesians chapter 1 verse 10, anatuambia for you have been redeemed by the blood of Jesus Christ. Na akimalizia hiyo kitabu anaambia kanisa, na zaidi ya yote mumepewa the armor of God. Yeah. Mumepewa the belt of truth of the Spirit and the feet of the gospel. That is Ephesians. Akifika Philippians ni mzuri juu anaandika kuhusu appreciation. You see, when Paul was in Rome, alikuwa prison, one church ambao tekia care sana ni gani? Philippians.
They used to supply his needs. Actually, in chapter 4, he says that you have supplied my needs. So Paul anaandika Philippians as a way of appreciating the church. But again, there is one problem, because there are two believers in church who cannot sit together well. So that's the issue with Philippians. So when we get to Colossians, Paul writes this letter while he's akiwa prison. Akiwa pale Rome, anakuwa visited na a few people. Among the people ambao wana visit Paul akiwa prison, wa kwanza is a person called Tychicus. Tychicus is from Ephesus. Another guy is called Epaphras. Epaphras is from Colossians. And the third person, jina yake ni kubwa na ni mzito sana. Maybe pastor anaweza tusaidia kupronounce hiyo jina. Iko E I H O R. The long name. Na mimi sijui kupronounce hiyo jina. So these people, they visit Paul in prison to see him. Kama tu ambavyo sometimes we go visiting our friends ambao maybe wamejipata on the wrong side of law. Wapi? But the case of Paul was about persecution. So while he's there in prison, he's visited by these three people. Nimekwambia mmoja nani? Epaphras. Epaphras is from the church of Colossians. He comes and updates Paul about the whereabout of the church. One thing to note ni ya kwamba hii church ya Colossians most likely ilianzishwa na jamaa anaitwa Epaphras ambaye ndiye alikuwa ni evangelist. And there is a likelihood that Epaphras alikuja Ephesus when Paul was planting the church of Ephesus. Because Paul, by the time anaandika the book of Colossians, he has never been to that church. So Epaphras heard the gospel from Paul and he went and planted the church ambao tunaita nini? Colossians. So he comes and finds Paul in prison. Anambia, by the way, today, Paul, there are some issues in church. Today there are doctrine. Today in church there have been some people who have brought up new teachings ambazo soma in chapter 2 of Colossians, the last verse, nasemanga there is no wisdom in them. They don't strengthen the church. They don't maintain salvation. And the things that was happening in church, that people started worship of angels. See, the progress of church from the time of Jesus Christ has seen different challenges. For example, wakati wa Yesu, shida ilikuwa kubwa sana kwa kanisa ilikuwa ni Mosaic law. Na preach kwa Sabbath kama leo. Pastor amekuja ameombea mtu amepona. Wanaambia hapana, hufai. That was the challenge the time of Jesus Christ. Kwa time ya Acts, the book of Acts, when the church is starting, the main challenge was Sean. Who are being But again, when you get to the epistles, there is a new challenge that has come to the church. By when Gentiles and the Greeks come to the church, other challenges come to the church, and one of them is philosophy and false religion. And we see different writers in the New Testament wanajaribu kuaddress the issue. One of them being Paul. Peter writes so much about false teachers. But there is a difference between the way Peter writes and the way Paul responds. Peter anakujanga anaambia kuna false teacher kwa kanisa. Huyo false teacher anafaa afanyiwe ama afanye ama achange. That is Peter. But Paul, when Paul writes to the church about false doctrine, for him, he equips the believer how to live in a pagan world. Paul writes to equip the believer how to live in a wicked world. Paul writes to equip the believer how to live wakati watu wote wameanza kufikiria mambo ya thai. Si mnajua thai? Kuna unaanza kidogo unasikia watu wameanza kuambiana, by the way, ni mjukuu unafaa kuwa unafuata culture. Now, when Paul writes to Colossians, he wants to equip the church how to live in a world ambayo iko na false teachings, in a world ambayo people are digressing from the truth. Must remember what Paul writes to Timothy, anamwambia in the end time people will be haters of the truth. People will not love the truth. People will not want, people will want to hear what they want. So Paul writes to us like, wants to equip us how to live wakati watu kila mtu hataki kusikia ukweli. And so he writes to Colossians, a church ambayo imekuwa invaded na hizi teachings. So Epaphras comes anaambia Paul, Paul, leo kuna ngori kwa church. Na ngori ambayo ni ati kuna wasee wamekaa kwa church, they are teaching different things. And what these teachings were doing, they were doing two things. Ya kwanza, they were undermining the person of God. Number two, they were undermining the identity. Paul labors in number one, defend person of God. Number two, equip the identity of a believer. That's by passing. Chapter 1, he talks about Jesus Christ. Na kuna mambo kadhaa ambayo anasema kuhusu Jesus. He says that Jesus was there before creation. So one thing he says that Jesus was there before creation. Jesus has, in other words, anasema Jesus has an eternal existence. Jesus lives forever. He is as he was yesterday, he will be today, and forever he will be. So Paul tells the church, Jesus lives forever. Number two, anamwambia church, this Jesus ambaye amekuwa undermined, all things were created through and for him. Ya kwamba mambo yote yaliumbwa kupitia Yesu na kwa ajili ya Yesu. Ya tatu anasema chapter 1 verse 19, anasema kwa kuwa ilimfurahisha Mungu kwa kuwa everything, all divinity to live the Son. So anasema kwa kuwa Mungu alionelea ni vizuri aishi ndani ya Yesu. Hallelujah. That all divinity live Jesus. Anasema that's the image, the invisible. Jesus the image of visible. Kama wakati umeenda umekaa kwa kioo asubuhi, umeoga, dress up, you want to come to church, unaenda kwa kioo, what you see is your image. So Paul is telling the church, if you were to put God in front of a mirror, what you are going to see is Jesus. So Jesus is the image of the invisible God. He concludes, anamaliza na kusema has all this. Jesus has all. That's why Paul in chapter 2 anasema kwa kuwa kila ulimi, kila goti itapigwa, kuwa katika Yesu kuna mamlaka yote. God has all, Jesus has all authority. And by the time we get to chapter 2, now Paul writes to equip the church in chapter 3, chapter 4, chapter 2, 3, and 4. And he talks about 7 things how a believer should live na word ambayo imekuwa invaded na hizi teachings. Pia siku ya leo pia ziko. Nakumbuka, I don't know whether in 2 years ago ama ni one, kulikuwa na kesi ya huko chini. Nakumbuka hiyo story. Kumekuwa na teachings ambazo zimekuwa zikitrend in our times, especially in modern day time where equality is starting to get into the church. Unaanza kuambiwa, unajua Aaron, unaweza kuwa mwanaume but you feel like a man, like a woman. Like, hizo ndizo teachings zinaanza kuingia kwa church. Like equality. Tuko equal sisi wote. Kwani mimi kama napenda mwanaume mwenzangu, kuna shida? Kuna shida hapo our moms. Si kuna shida kubwa sana. Unasikia wengine wanaanza kutuambia, unajua sasa Christianity na Muslim ni moja tu, sisi zote ni dini, lakini si hapo kuna shida. To Jesus is the right of the world. Hii ingine si hatujui. So that is the modern day challenge of the church. The challenge of the church today is equality and lack of the quality. We all want to be. Mtu amekwambia si naweza kuwa Mkikuyu na naweza kuwa Mkikuyu na pia nikuwe nimeokoka. Hapana, hauwezi. Hauwezi. Acha nikusaidie, hauwezi. Ya vijana wanaambiana siku hizi, si unajua hauwezi ka date na usi have sex. Unaweza. Kwani hakuna huku church? Acha nisemee amen.
Nisemee amen. So unakuta ya kwamba what the enemy is doing today, he's not coming outrightly telling you that do this. What he's doing, ana desensitize the church towards sin. That what was very obvious, haiko hapo katikati, tunaweza fanya, tunaweza like. Bwana asifiwe. So those are the areas ambazo church inafaa kuwa careful about. Going back to Colossians, Paul talks about 7 things that the church do to be equipped. Number 1, he talks about being walking in Christ. Number 2, he talks about being rooted in Christ. Number 3, he talks about being built up in Christ. Number 4, naongea kuhusu being clothed like Christ. Number 4, nakimbia. Pia mimi naambia na kwa mwalimu wa Sunday school, sometimes tunatendaga haraka haraka ndivyo asilose concentration. So nimesema number 1 anaongea kuhusu walking in Christ. Number 2 anaongea kuhusu being rooted in Christ. Number 3, built up in Christ. Number 4, clothed like Christ. Number 5, anaongea kuhusu a Christian getting rid of several things that he talks about in chapter 3. Tuko number 5. Number 6. Oh, tunaenda 6. Number 6 anaongea kuhusu up, put up. Hiyo pastor atakuja kufunza next time. Na ya mwisho nasema a believer must be seasoned by grace. Sasa niseme hiyo inakuwa anasema a Christian must be seasoned by grace so that he can be able to answer every. But today I want us just to talk about the first three. Walking Christ, rooted and up in Christ. Then we are going to talk about them. Bwana asifiwe. Are we going on well? So, number one that Paul tells the believers, the Colossians, tells them, I understand there is challenges in the church, but for you to remain relevant as a believer, you must walk Christ. And most likely, Paul remembers the words that God told Abraham. Genesis chapter 7, when God appeared to him, aliambia Abraham, Abraham, I want you to walk before me in obedience and in righteousness. So a believer is to walk before God in things, in obedience and in righteousness. A believer walks before God in obedience. Na tukisema obedience, we mean 100% obedience, because mnakumbuka story ya Saul. God akaambia Saul, go to that your neighbors, destroy everything. But Saul being a charismatic leader, akaona, hey, why should I kill everything? Unless I can preserve a few, have sacrifice. And God tells him, I told you. Yes, he obeyed, but it was not a complete obedience. So God calls us today to a complete obedience. So to obey 99%, God sees it as a disobedience. God sees it as a disobedience. So obeying God is to obey him. And you are to obey God when he speaks, because when God speaks, wakati Mungu anaongea, haongei tumsikie, anaongea ili tuweze kum. Hallelujah. So when God speaks, he doesn't speak to be heard, he speaks to be obeyed. So when God tells you something, he wants you to do it. Most likely, also Paul remembers the words of Jesus in Matthew 10:33. Wakati anaambia wanafunzi wake, whoever who wants to come after me, whoever who wants to walk after me must do what? Pick up their cross. So in addition to walking in obedience and in righteousness, walking in Christ means picking up your cross every day. You wake up, you pick that cross of salvation. You wake up, you pick up that cross, and you follow Jesus. Hallelujah. Because that cross defines our commitment to salvation. That cross defines how committed we are. You remember the story of Joseph of Arimathea? And that cross defines how much you love your Jesus. Bwana asifiwe. There is a story of three guys, watatu.
Hawa watu wakapewa, kila mtu akapewa cross yake, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wakaambiwa hii cross tembea tunayo tu. Just walk. They walked. The cross was very heavy. The first person akaanza akachop kidogo. But the journey was very long. Akachop tena, akachop tena, akachop tu. Akachop tu. Wa pili akasikia journey imekuwa mrefu na yeye akaamua yake akakate. Akakata. Watatu akasema, tu nibebe tu kate ama nichoke. Ng'ang'ana tu. Ng'ang'ana tu. Ng'ang'ana tu. Wakatembea, wakatembea. Huyu anaenda bado anachonga, anakata. Anakata. Wakafika mahali kulikuwa na river. Wakaambiwa sasa ndivyo mtu avuke, lazima kila mtu atumie msalaba wake. Mwenye alikuwa amechonga akaekelea juu, alikuwa amechonga imekuwa kidogo sasa, alipofika katikati kavunjika, akaingia katika maji. Wa pili mwenye alikuwa amekata akaeka hivi, hata ifiki nusu, alivuka? Hakuvuka. Sasa mwenye alivuka ni mwenye yake hakuchonga wala hakukata. Mimi naomba sana kwenda mbinguni sikuwe ni kuvuka mto. Kama ni kuvuka mto, si wangapi wetu tutavuka hiyo mto? Unaweza uliza your neighbor, we utaweza kuvuka mto? Muulize tu, msalaba yako itakuvukisha mto. Unajua unachonga bila kujua sometime. Umechonga kidogo hapo, kagossip kamekuja, umechonga chonga na kagossip. Kauongo kamekuja, umekatakata na kauongo. Yeah. Bwana asifiwe. Tusichonge na tusikate. That's what Christ. That this salvation must remain, and the way you received it, you carry it to be. Usikate, usichonge. This gospel is to be used where we read in the Bible. In one notebook, the Bible, the way it is in the Bible. That's why Paul anaambia Romans, if anybody, me included, comes and preaches to you a different gospel, tuwasikize. Anasema in Romans 1:10, for I am not ashamed of this gospel. I am not ashamed of this gospel because it is power. Gospel is power. And what gospel is? Number two, Paul tells the church of Colossians to be rooted in Christ. Be rooted in Christ. Isikia kusoma kwa Kiswahili akasema tuwe tumewekwa na shina. Shina letu ipatikane wapi? The analogy here, likely what Jesus uses in John chapter 15. That's the same analogy that he maybe somehow he refers to. John 15, Yesu anaambia wanafunzi wake, kwa kuwa mimi ni zabibu na nyinyi ni matawi. Kae ndani yangu na mimi ndani. Ambia hawa Colossians, we're rooted. One thing about being rooted is that wakati uko rooted, there is life. Ona ile mti iko na roots na life, si ndio? Hello? But a tree that has no roots, a tree that has no roots has no life. Because our life as believers is found in Jesus Christ. That's why in John chapter 14 says that I am the life, I am the way, the truth. Christ is the life of everyone. And outside him there is no life. Outside Christ there is no life. So Paul and Epaphras, go tell these people, if they want to remain relevant in a time like this, they must be rooted. Because once we are rooted in Christ, asifiwe, our life. Wapendwa, maisha yetu, let's be rooted. Let's be found. Let's be rooted. Let's be rooted in his word. Let's be rooted there. Once we are rooted in his word, na nikuambie, Psalms inaulizanga, when the foundation of the world have been shaken, what the righteous do? Doesn't answer, but I tell you, once you are rooted in the word of God, you be unmovable. Movable. Finally, about being built up in Christ. But before we can talk about him, let's just talk a little bit about being rooted and how it affects our lives. Nimesema like Paul somehow mirrors the teachings Chapter 15. And in chapter 15, Jesus talks about that any branch that doesn't bear fruit, be cut. But once you are rooted in Christ, you know what? Christ enables you to bear the fruit of the Spirit. And you know the fruit of the Spirit? Galatians chapter 5, verse 22. Now this is the fruit of the Holy Spirit. What? Love, joy, peace, and kindness, faithfulness, forbearance. I love it. It says, against something there is no. Kama tukuwa na upendo. Kama tukuwa na amani. Mimi naomba tu tukue watu ambao wako na kindness, generosity in church. So the book of Acts chapter 4 talks about how the church could come down and share a meal. They could sell everything, just come, express their love to one another. As they have love. That's a good thing. We're rooted because once we are rooted in Christ, the fruit. And he talks about building up. There is a song napendaga sana inaitwa Mwamba Wenye Imara. The aspect of being up in Christ, again, Paul is a student of Jesus Christ. And remember, Yesu akizungumza Matthew chapter 7 verse 24, where he talks about there were two builders, wise, and there was one who built a rock sand. When the storm came, that was built on sand was swept away. Imejengwa kwenye mwamba, mama. And Christ says that whoever builds on this rock, one who hears my word, the rock, practice pain and so building is practicing and hearing the word. Because time where there are very many storms, kunakuja storms nyingi sana. Storms zinakuja, things that come shaking our faith. Shaking our faith. Mambo zinakuja zinakutingiza sana. They shake you. But if you're found on the rock, found on the rock. Hymn writer says that Jesus is the rock. Sometimes we find ourselves in such a land where everything is wearing out. Your family is wearing out. The economy of the country is wearing out. But if you are found the rock, where are you building? Wapi? Jenga wapi? So remember Psalms anauliza when the foundation has been shaken. Because, oh, zinakuwa shaken. Oh, zinakuwa pendwa. They have been shaken. Shaken up. So I'm a youth. Sometimes they are shaken by small things like music. Music come, music shake our faith. Kidogo kidogo tunaanguka nayo, tunaanguka. Yeah, ime shake faith yangu. Hey, faith yangu imekuwa shaken. Sometimes even lack. Sometimes mtoto wako umeomba, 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 upate school fees, it's been shaken. The rock. Kwa kama Paul anasema, kwa maana nimejifunza. I have learned to be content in having and in not having. Brothers and sisters, let us have lives beautiful. Paul sums up this message in Colossians chapter 3, verse 11, where he says, now, after all that, what matters is one thing. I think that one we can read. Colossians chapter 3, verse 11. Because Paul sums up this message in a very interesting way. Nasema, chapter 3, verse 11 says, here there is no Gentile or Jew, circumcised or uncircumcised, barbarian, Scythian, slave or free, but Christ is all. Chapter 3, verse 11. Brethren, my message is simple.
All that matters, after all that has been said, all what matters is one thing: Jesus and Jesus alone. Salvation starts and ends in Jesus. Salvation starts and ends in Jesus. There is nothing to supplement this gospel. There is no worship of angels. In other words, that was Paul is saying. Worship of angels will not supplement gospel. Trying to, because in chapter 3 says that don't let anyone judge you by what you drink or eat. What you eat or drink does not supplement gospel. Gospel is supplemented by one person, that is, he is a gospel, he is a supplement of gospel. He is a complement of gospel, and gospel is one, Jesus Christ. We desire more of Jesus. I pray that every morning we wake up and say, Jesus, I desire you. Because when we desire to walk with Jesus, we get to encounter him in broad and in wide ways. Like Paul will say, I want to know you, how deep you are, how wide you are, how high you go. But Jesus is so unlimited. Sometimes we limit him because we think that we can add to the gospel. We think we can add to it, but Paul says, Colossians 3 verse 11, there is no barbarian, no Jew, there is no Gentile, there is no Scythian, there is no circumcised or uncircumcised. One thing that matters, brethren. Ambacho ni cha baraka. That's why some of us will be surprised to meet that thief in heaven. Tumuulize, how did you make it to heaven? Never came to church. I never saw you in my cadet class. I never saw you in church. But as that I met that man called. The gospel starts and ends in one person. That is Jesus Christ. As you go to Easter, I urge us to remember that everything, remember Colossians chapter 1 says that in him is everything. In him is all divinity. In him is all supremacy. That is our Jesus Christ. Is that beautiful? That beautiful? I don't know how many of us umeenda kwa mall, ama unaona wakati umeenda kwa mall unapata kuna kila kitu, si ndio? Na kila kitu. And then kuna mtu mwingine ameenda soko kubuy, anakuta soko ya nyanya iko hapa, ya kitunguu iko huko mbali, ingine iko huko mbali. Lakini our Jesus is like a shopping mall. That everything is in him. Could it be that healing you want? It is in Jesus Christ. That joy you want, that peace, what is in Jesus Christ. Usitafute kwingine. As a certain group kaimba inasema usitafute kwingine, amani iliyotoweka, usitafute kwingine, usitafute kwingine. Colossians 11, I will repeat, Jesus is all in him. Gospel is one, Jesus. Like Paul, I would say, I will not, I will be unashamed of this gospel because in it is his power. It is power. Young people, we must stand for the gospel. We must stand up for Jesus. Stand up for Jesus. Stand up for Jesus. When people are going to right or to the left, let's stand like disciples. Jesus asked them, are you not going to desert me too? Yes, Peter tells him, you have the words of eternal life. I'm looking and desiring to have such kind of a faith. Like Peter, Jesus, you have the words. Everyone may leave you, but not me, because I know everything starts in Jesus and ends in Jesus Christ. That day when he was taken up to heaven, yes, men of Bethany, do not be surprised. Because just as I have gone, Jesus will, like he told him, and like he told Thomas, that one day I will come for you, Thomas. I know you are doubting, but I come for you. So that way I will, so that way I am, you can also be. About our Jesus Christ. He went, prepare for us a place. So as we live, as we journey in this journey of faith, believers, let's have everything around our Master. And that hymn I read, Master, I've eternal life. This in Matthew 20, that everything heaven and earth will pass, but my words, I'm here today to market my Father is your Jesus. Your Jesus. We're talking about the same person? He died for you.
Above the seven things ambazo anasemanga, one message is clear that Jesus is all. Asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi niwaambia nakuwa mwalimu wa Sunday school, nishamaliza preaching ya leo. So I don't know, but I feel if you are there and you want to receive Jesus Christ, like it starts here. It starts here. Being rooted starts by having Jesus. Being built up, being able to walk in Jesus starts by having Jesus in your life. Hallelujah. It is a beautiful relationship to walk in Jesus Christ. People come, people go, but Jesus remains. Asifiwe. Are you there? You want to receive Jesus? Tuko tunauliza swali kila time. I was born again. So let's keep walking, being rooted and being. Bariki sana. Bariki tena. I would love to hand over to Rev for benediction and prayer.
Praise the Lord. A new minister is born. Let's appreciate Aaron once more. Thank you, thank you, thank you. Man, that guy has the word. He has the word. Ni kweli ama si kweli? Neno lina flow tu. I really appreciate you. In fact, namuuliza alikuwa anafanya kazi gani, aniambia alikuwa anafanya telecommunications. There's a whole pastor. There's a whole pastor. May the Lord open the way for you and give you the desires of your heart. Such a good question. Je, kuna mtu ambaye angependa the Jesus of Aaron? Nani angependa Yesu wa Aroni? Eh? Christ is all and in all. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Karibu sana wakati mwingine. And I'm very, very sincere. Nimebarikiwa. Nimebarikiwa. Nimejengwa. I was just busy writing. Man, you have taken us through the entire New Testament. Romans, Galatians, Ephesians. Ninyi mmesikia? Let's appreciate him one more time. Asante sana. Asante sana. And I pray ya kwamba the young men in this place will desire to be like him. Si ni kweli? Kwa hivyo next time we'll invite you again to come and share the gospel message na vijana wetu. Na sisi wote, because hata nami nimebarikiwa kabisa. Let's pray together. Tuombeni. Baba wetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu ya neno lako. Neno ambalo ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Asante kwa sababu ya kulishwa kwa neno lako kwa njia ya kipekee sana. I pray, oh God, that you will help us to walk in Christ, oh God. I pray, oh God, ya kwamba utatuwezesha kuwa na shina katika huyu Kristo. Naomba ya kwamba tukajengwa katika Kristo Baba wetu. Tuweze kufanya mapenzi yako kila wakati Baba. Thank you because haujatuita tu kusikia, but to obey, oh God. Naomba ya kwamba kila mmoja ambaye amesikia sauti yako siku ya leo, ukatuwezesha kusikia, kufuata na kutii yale ambayo umetuamuru Mungu wetu. Asante kwa sababu ya Aaron. Kaendelea kumbariki Baba wetu, ukampanulia mipaka yake Baba wetu. And our prayer is this: that Lord, use him in your kingdom in a very big way to the glory of your name. Asante kwa sababu ya the entire Sunday school team, after planning to come and encourage us, oh God. Kwa baraka zako ziwe juu ya kila mmoja wao Baba wetu. Lord, help them to realize that whatever they are doing, their labor in the Lord is not in vain. Wakati mwingine mtu anajidharau, anaona kwamba kama pengine kazi ya Sunday school haionekani, but we know that in heaven, dear Father, you record the work that. Naomba ya kwamba ukaandika katika that book of remembrance. Na siku moja kuwakumbuka Baba wetu kwa sababu ya yale ambayo fanya kwetu. May you build the kingdom through them, dear God. Tukushukuru, twaliinua jina lako. Thank you, dear God. Naamini ya kwamba kunao ambao wamesikia ujumbe huu. Pengine kama mtu alikuwa na hapa na pale. Lord, I pray that you reestablish us again. Naomba ya kwamba ukatusaidia kupata that commitment, oh God, to serve you, to love you, to live for you, dear God. Maana wewe ni Mungu. Na ni kweli hakuna mahali pengine tunaweza kwenda, maana wewe ndiwe uko na uzima wa milele. Pokea sifa zetu na shukrani zetu. Just want to thank you kwa sababu ya the offering given by your people today. Baba, tuombe ya kwamba ikawa manukato mazuri yanayokupendeza Baba.
Na zaidi ya yote ukatusaidia kujitolea zaidi katika hii kazi Baba wetu. Pokea sifa zetu, pokea shukrani zetu, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Once more we pray for the young men and women in this church today, ya kwamba utawasimamisha vizuri, wakaweza kulihubiri neno lako Baba wetu, wakaweza kusimamia ukweli wa neno lako Baba wetu. And Lord, to make stands that you remain. We give you honor and we give you praise. Bariki kila mmoja, bariki wa mama na hata wa baba wote Baba wetu. Bariki hata Sunday school children wetu Baba wetu. Lord, I pray that we Lord desire tembea pamoja. Pokea sifa, pokea shukrani, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Maana haya ndiyo maombi yetu kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.